Kitu ya kwanza, mimi nimeshukuru vile bunge inaendelea, na nashukuru sana spika kwa kuweka bunge sahihi vile mlisema ya kwamba media zikue hapa na nikaongea na wana media siku ya kwanza, akina Sara wa Mtembei na hao wengine na wakina Skylet nani sahii wanakuja, hata wengine wageni wamekuja. Pigeni hao watu wa media makofi kwa kufanya wengine sahii wanafika mahali pengine. Mambo ingine ambayo nakataa kukataa, hii siwezi ongea mbele yenu na kofia kwa sababu mali niko ama hata hiyo ndege na nakimbianga nayo ni nyinyi mmefanya niko hapa. So lazima niwapee heshima. Na si eti nakimbia nayo kwa sababu mimi ni mwerevu kuliko nyinyi. Hapa iko watu wamekalia hapa masters. Sana kujanga hapa mara moja, napata kizungu moja, naongea nao watu wa ndege na bebwa. Juu kama ni masomo, mmenizinda zaidi. Ni Mungu tu na kupata ile confidence ya ile kitu nataka kwa hii maisha. Kitu ya kwanza, mimi nimeshukuru vile bunge inaendelea. Na nashukuru sana spika kwa kuweka bunge sahihi vile mlisema ya kwamba media zikue hapa. Na nikaongea na wana media siku ya kwanza, akina Sara wa Mtembei na hao wengine na wakina Skylet nani sahii wanakuja, hata wengine wageni wamekuja. Pigeni hao watu wa media makofi kwa kufanya wengine sahii wanafika mahali pengine. Mambo ingine ambayo nakataa kukataa, hii story ya watu wengine wanataka kucontrol watu wa media. Kusema ya kwamba unataka kupigia mtu wa media unaweka kama Mtembei. Nasikia mlishaweka masharti hapo eti wasikanyage hapa, eti kwa sababu waliweka ile story ya Jimmy Wanjigi kama Ben anasomea Jimmy Wanjigi kama ameenda eti sasa wasikanyage hapa. Hao watu hao mwalipi, hakuna mtu analipa hao watu wa media. Hao watu wa media wanakula views. Ile wameenda nini kwa YouTube wapi Twitter, hiyo ndio anangoja alipwe. So yeye kitu yote hata leo akipata unakonyorosha punda atachukua. Akipata unafinya punda pale atachukua juu ile pale views. Na hiyo inaenda kufanya nini? Kukula. Hao ni watu wamesoma, ni vile serikali kupata kazi Citizen, NTV, kwa wale wangekuja hapa kushinda na sisi hapa kwa baridi. So mnafaa mnawa protect. Lakini wale wanakuja hapa inataka kuwekea hao watu masharti, na kama umewalipa na wewe ndio umekula pesa ya Jimmy Wanjigi peke yako, eti unapiga simu eti usipofanya hivi, usipotoa hiyo kitu hapo usikanyage. Naambia watu wa media wale wako hapa, kujeni hapo usiku na mchana, hakuna mtu atawatoa. Si namna hiyo? Kwa sababu hao ndio wamefanya hii bunge sasa inajulikana. Si Jivanjili ilikuwa nazama? Si walikuwa wanaangalia wale watu wako masarakazi huko, wale wana dance Tony Nyadundo wale kwa kiwanja. Ukienda Kayole. Wametoka sasa hao watu wengi hapa wanaishi kwa mmoja wapi, hakuna mtu anawapea fare. Wanakaa hapa na baridi na mvua. Unaona? So hata nyinyi pia zingine wale wanajisema ni viongozi hapa. Saa zingine pia mnafunga macho mnapea watu kidogo hata wapatange maziwa. Na sisi wanakuja kukuchukua hapa, unapata hiyo nini yako. Iko watu wamejulikana saa hii hapa kwa sababu ya hao watu. Ni ukweli si kweli? Kweli. So mnafaa mshukuru hawa. Si eti nyinyi pia mnawekea masharti hapa eti tunataka waweke kitu naweka. Kuleta bibi yako hapa chukue na weke kitu nataka, si hawa. Si namna hiyo? So mimi naambia nyinyi watu wa media wale wanatishiwa, mimi naomba msamaha kwa niaba ya wanabunge na wale walifanya hiyo kitu hawatarudia na hawafai kufanya kitu kama hiyo.